Mwenda pole mwisho hufika, haraka haraka oh, haina baraka. E mwana mwenda pole mwisho hufika, haraka haraka haina baraka. Nasema mwana mwenda pole baba, oh, hata kwenye shida yeye anatembea, nasema mwana mwenda pole mwisho hufika, haraka haraka.
Bongozozo maarufu kwa fujoisiyoumiza yuko hapa Dar es Salaam mara hii akigawa viti mwendo 10 kwa ajili ya kurahisisha wepesi kwa watu wenye mahitaji maalum kujongea. Kama unavyoelewa kwamba miguu ndio kila kitu kwa wale mlionayo, lakini pia kuna miguu mingine ambayo inapaswa kufanya kazi sambamba na mikono, nayo ni hii wheelchair. Bongozozo, habari ya kwako?
Salama kabisa, niko salama kabisa.
Uko safi? Kwanza nakupongeza kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania namna unavyopambana kutangaza utalii katika nchi yetu. Tuna vivutio vingi, lakini na kwa hili la wenye ulemavu nakupongeza zaidi kwa sababu umeingia mahala pake. Nataka uniambie kidogo nini kimekusukuma kutoa msaada huu kwa watu wenye ulemavu Tanzania, wakati tunao matajiri wengi hapa wangeweza kufanya hili jambo?
Asema mimi mwenyewe kwanza namshukuru sana Moses Mabula hapa, maanake kuna siku aliniomba nije kugawa tuzo pale kwenye mechi ya mwisho wa mpira wa watu wenye ulemavu. Sasa nilivyoenda kuangalia mechi, niliridhika kuona wanavyocheza magoli mengi, alafu wenye uwezo, nikawa kama addicted kwenye ule mchezo. Na mimi nashauri mtu yoyote akisikia kuna mechi ya watu wenye ulemavu, nende kaangalie tu, yani mtakuwa tayari mmeshikwa pale. Then basi team ilifanikiwa, ilienda Poland, ikaenda Uturuki kwenye kombe ya dunia. Kwa mimi ninavyopenda kusafiri, nikasafiri nao kupeperusha bendera, si ndio kazi yangu, unaona. Kwa basi nimeona kwamba marafiki wengi sana ni watu wenye ulemavu. Mimi mwenyewe sioni tofauti, mimi sioni tofauti kati ya mzungu na mweusi, sioni tofauti kati ya mtu mwenye uwezo wote na mtu mwenye ulemavu. Maanake hata mimi na Moses ni marafiki sana tu, hata tukienda kupata drinks pale namtania sana. Yani kuna siku moja alirudisha nini wheelchair yake kadondosha nini vinywaji, nikamcheka. Watu wasema hai, huwezi kumcheka mtu mwenye ulemavu. Ah, wapi, rafiki yangu amcheke kama namcheka rafiki yangu. Unaona, mimi naona watu wote ni sawa. Nimeona vile vile watu wenye ulemavu wanaweza sana kusaidia jamii kama watu wengine, lakini kuna shida yani kuendelea katika kimaisha, unaona. Mimi nimetoka Ulaya, hakuna mtu mwenye ulemavu ambaye hana mwendo. Zinaitwa nini wheelchair?
Viti mwendo
Kiti mwendo. Hakuna hata moja. Yani ingekuwa scandal kabisa. Na mimi ningependa sana kuona kwamba kama kuna mtoto mwenye ulemavu hana kiti mwendo, ni scandal. Kwa nini hana kiti mwendo? Haki. Hizi zawadi nilizotoa kwa Chem Chem walivyonipa nigawe, ni kama zawadi hawa watoto walivyofurahi, lakini ni haki. Tuweke Tanzania iwe haki. Mtoto amezaliwa hajui kutembea, haki yake kupata kiti mwendo,
kwa bei nafuu au bure.
apewe bure, apewe bure kama Ulaya inavyokuwa.
Hebu Tanzania tunatumia sheria za Uingereza. Uingereza wanatoa hivi vitu bure. Hebu wamwambie waziri mkuu anayehusika na masuala ya watu wenye ulemavu namna ya kuweka ruzuku kila bajeti ya serikali kwa ajili ya kununua viti mwendo vya watu wenye ulemavu
Ehe, nimeona vizuri, nimeona sana kwamba waziri mkuu Mheshimiwa Majaliwa yupo sana kwenye hiyo. Nimeona picha yake anavyogawa, anavyosaidia watu wenye ulemavu. Kwa nashukuru sana serikali, endelea na jitihada zao, lakini mimi ninavyosema, unavyosema wewe, iweke kwenye budget. Unaona pale Uingereza serikali inampa mlemavu, mtu mwenye ulemavu anampa kiti mwendo. Sawa, kwenye nini?
bure bure.
Bure. Serikali iendelee na jitihada za kutoa, manake ingependeza sana kama hizi zinatolewa bure kwa kila mtu mwenye ulemavu, ni haki yake. Kwa kama unavyosema budget waangalia. Unajua mimi sio raia wa hapa, kwa sina haki sana kuongelea swala la budget.
Unapigania haki za binadamu Haki za binadamu hazina mzungu, hazina mchina, hazina Mwafrika, haina mipaka.
Ehe, haina mipaka, haina mipaka. Sawa sawa
Tuzungumze kwa katika muundo wa haki za binadamu,
sawa sawa. Sema kuhusu masuala ya fedha ya nchi hainihusu sana, unaona, lakini ningesema hivi, hizi wheelchair, hizi viti mwendo vigawiwe bure kwa kila mtu, ni haki, ikiwa private money, hela za watu binafsi matajiri pamoja na ya serikali.
ni ushauri tu.
Unaona, sema tukishaweka kwamba ni haki, then tuangalie jinsi ya kupata. Maanake sasa hivi huwezi kusema Tanzania hizi wheelchair ni haki. Tuanze kuweka kwenye akili za watu kwamba ni haki, basi tutafute hela. Asante sana.
Watu wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto nyingi. Ukiangalia Bongozozo, tofauti ya watu wenye ulemavu wa Ulaya na hapa, unatembea sana dunia hii. Tushirikishe kidogo mambo ambayo unakutana nayo katika nchi zingine kuhusiana na ulemavu.
Sema kuna uzuri na kuna ubaya pande zote. Ehe, kwa mfano Uingereza, ukiwa mwenye ulemavu lazima unapata hela kila mwezi pamoja na vitu vyovyote unataka, matibabu, kila kitu. Yani wewe huhangaiki tena kifedha, kwa sababu tayari umeshapewa changamoto ya maisha, kwa huna changamoto nyingine. Haya, uzuri wa Tanzania nimeona ni kwamba mtoto mwenye ulemavu au hata mtu mzima mwenye ulemavu hatengwi. Uingereza wanatengwa, unawakuta peke yao peke yao. Hata hivi Waingereza wazungu walivyo, hata hivyo kabla ya kuwa mlemavu, unaona. Lakini hapa kuna siku moja nilikuwa Pemba, nilikuwa kwenye mashindano ya mpira pale Pemba, nikaona mtoto alikuwepo hapa, alikuwa kama huyu mtoto hapa, huyu aliwekwa kati kati ya watu, walikuwa na furahi, walikuwa na mzungusho, walikuwa na cheka na vituko vyake na nini. Utu sasa, utu wa Tanzania unasaidia sana. Waingereza wangejifunza, sio unasema kwamba kila kitu ni kizuri zaidi ya Uingereza upande wa walemavu, hapana. Yani mtoto kama huyu, yani Waingereza wanamwogopa, ila hapa Tanzania hawezi kuogopwa. Yani anawekwa kati kati kwenye mechi ya mpira, anapelekwa na nini, ni raha sana. Utu wa Tanzania unaongoza. Tuongeze basi haki ya kuwa na viti mwendo.
Mtazamaji wa Wape Nafasi, kama nimemwelewa vizuri Bongozozo, serikali ya Uingereza inatoa kila aina ya uwezeshaji kwa watoto wenye ulemavu, fedha za kujikimu kila mwezi, kiti mwendo au nyenzo yoyote kulingana na ulemavu wa mtu, lakini wanatengwa, wana maeneo yao maalum wanahudumiwa. Sisi tunaishi nao katika jamii. Hii ndiyo tofauti Bongozozo anayosema. Sisi tunaishi na hawa watoto haijalishi katika mazingira magumu kiasi gani, kina Salum, kina Kevin, lakini bado ni watoto wetu. Hii ni hamasa kubwa. Kumbe wakati sisi tunawabeza watoto hawa, Waingereza wanaona wanajumuishwa vizuri. Bongozozo, swala langu la mwisho, nataka vyombo vya habari ni nyenzo kubwa sana ya kuelezea vitu na kusadikika. Vyombo vya habari vya Tanzania bado vinaripoti mambo ya ulemavu katika mtindo hasi. Wakiona mwenye ulemavu amefanya kitu kibaya, ndipo hapo vyombo vinaibuka kuliko kufanya mazuri. Toa ushauri kidogo hapa kwa vyombo vya habari, namna bora ya kutangaza masuala ya watu wenye ulemavu.
Naona chanzo za kutangaza kama unavyosema matangazo mazuri, yani habari nzuri, ni kufuatilia michezo ya watu wenye ulemavu. Kama mimi nilivyoenda Poland, nilikuwa mwandishi peke yangu, lakini yani post zangu zilitrend sana, yani watu walipenda sana kuona walemavu wanavyopeperusha bendera ya Tanzania. Na kwa kweli kwenye mpira, yani hii timu ya Tanzania iko juu sana. Sisi tu namba 4 Africa na duniani namba 7 duniani, tunavyohangaika na Taifa Stars namba 130.
Namba 4 Africa.
Unaona? Sasa ningeomba, yani inakuwa hivyo kama media zinafata watazamaji, basi ndio kazi, hatuwezi kulaumu media. Watazamaji sasa waibuke kwenye michezo ya walemavu. Mkisikia kuna mechi ya walemavu pale Tembo Warriors pale Mkapa, yani kiingilio bure, unaenda pale kupunga upepo pale saa 10 kwa Benjamin Mkapa hadi raha, unaona goli goli goli.
Tembo Warriors.
Na kuna wataalam, kuna jamaa anaitwa nani? Alfan. Alfan Majani analeta raha ya ajabu sana. Kwa ibukeni Frenki Gairo. Kwa ibukeni kuangalia basi michezo na sana sana, sana kwenye Paralympics pale, mimi nitakuwepo pale kupeperusha, kuhamasisha. Yani anzeni kufuatilia michezo kwa walemavu, ndio ushauri wangu.
Nakushukuru sana Bongozozo. Mtazamaji, huyu ni Mwingereza Mtanzania huyu au Mwafrika, anapenda sana Uafrika, rangi yake isikuhadae, ana moyo wa Kiafrika. Ametoa msaada wa viti mwendo 10 na umesahau kuelezea kile kimoja, umesema kiende TBC. Hebu sema kidogo.
Aha, sasa nilichofanya hapa, kwa sababu nilibanwa na muda, niliomba basi au viongozi marafiki zangu, kila mtu achukue 3 3 3 9 kugawa, na kila mkigawa mna shoot video ili nirushe, kujua kwamba hizi viti mwendo vimeenda kweli kwa watu wanaohitaji. Unaona? Lakini kuna moja imebaki. Manake muda mrefu sana kuna mtu alikuwa na comment kwenye post zangu, naomba wheelchair, naomba wheelchair, naomba wheelchair. Kwa muda mrefu nikasema sawa, nitakupa nikipata. Unaona, najua siwezi kupata. Sasa mimi ni mtu wa ahadi, ahadi yangu ni deni, ehe. Lakini nimemtafuta Facebook sijampata mpaka leo. Sijui amekosa bando, unaona. Kuna siku atapata bando, ataangalia, du, wheelchair yangu iko wapi? Atanidai kweli. Kwa mimi nakukabidhi wewe, nisubiri mimi nikupe jina lake, utakutana naye, utapiga video naye, apate haki yake. Na usisahau, viti mwendo ni haki ya walemavu wote, ni haki.
Imeisha hiyo. Haya mtazamaji, tuangalie furaha ya wazazi ambao watoto wao leo hii wamepokea viti mwendo.
Tumemkabidhi Kevin wheelchair yake. Kama unaona amefurahi sana. Ongea kidogo Kevin. Amesema asante sana. Hongera sana bwana. Na huyu ameridhika na rangi yake nyekundu. Huyu mnyama huyu. Hakuna haja ya kupeleka kwa fundi. Hii wheelchair yako kutoka Chem Chem Association, ambayo ni hoteli pale lodge pale Manyara, wanasaidia jamii kuhusu mazingira na watu wenye ulemavu. Asanteni sana. Mimi Bongozozo, fujo isiyo umiza. Haya, asante sana Kevin. Hadi raha, hadi raha. Mwananchi amekaa kwenye wheelchair ya Simba, ataenda kwa fundi hapa kubadilisha. Weke ile game game kama ile jezi mpya. Hongera sana. Aje.
Kwa majina naitwa Abdulsalum Twalibu, mtu wa Mtwara, wilaya ya Tandahimba, nyumbani Mchichira. Na kijana wangu Salum Abdul Salum ni mlemavu.
Furaha gani najisikia leo amepata kitimwendo kipya kutoka kwa mzee Bongozozo, fujo isiyoumiza.
Nimefarijika sana leo nilipopata wheelchair mpya kutoka kwa Bongozozo. Nashukuru sana. Tena leo nina furaha sana. Naamini watu kama hawa wakipatikana watatu tunaweza kuinuliwa. Kwa sababu moyo wangu unakufa ganzi sana, kwa sababu ninapoenda sehemu zingine kuhitaji huduma wanasema bana, walemavu wa aina hii hawapati huduma. Wanaitakiwa wale walemavu wasiokuwa original, ambaye ameanza maisha yake kisha baadaye akapata ajali, sio kavunja mguu, ndo anaweza kupata bajaji na vitu vingine. Ila mlemavu kama huyu hapa, huyu asaidiwi. Nikaa nashangaa kwa kweli, kana nakufa moyo. Tatizo likoje mpaka inafikia hatua hii? Na ikiwa huyu mlemavu kama unamsaidia mtu, kama atafanya jeuri yake huko, yeye ni yeye kama yeye, unaona. Lakini hao watu wanatakiwa waangaliwe sana. Sasa leo nilivyokuja kumpata Bongozozo, nimeshukuru sana nilipopata wheelchair, na naamini hili swala likimfikia anaweza kutoa hata bajaji baadaye kwa walemavu.
Na niombe uongozi wa Tanzania waangalie kwa jicho pana kwa hili swala la walemavu. Nimeshangaa hata kwenye bunge hawa watengewi bajeti zao na hata kuzungumziwa hawezi kuzungumziwa. Yaani angalau ingekuwa wanasema bwana hawa wanalipa shilingi 3,000 kwa mwezi. Naamini sisi wazazi tungepata faraja kuongeza juhudi za matunzo, lakini leo tunakufa moyo kwa sababu hata serikali haituangalii kuhusu habari ya walemavu. Yaani tunaishi tukiwa wenyewe tu, ila pia nasikia tena wanaongea kwa bana hao walemavu msiwafiche, msiwatunze ndani, ni sawa, ila sasa kwenye maisha kama haya inafikia hatua mtu mwache ndani kusudi pite kuhangaika, unaona? Lakini naamini Tanzania serikali ingekuwa inatuangalia vizuri wenye watoto walemavu, naona tungeishi wote kiusawa kabisa. Na niombe tu serikali waangalie kwa hili hapa hili, yani angalau wafanye kwa mwezi shilingi 2,000. Waweze, yani wanapata ulemavu wa aina hiyo. Lakini leo tunaishi nao vile kama vile tunasimama barabarani na kuomba. Kwa kweli ile ya kusimama barabarani wengi wao hatuliziki nayo, lakini kwa vile nalazimika kutokana na maisha tuliyokuwa nayo ndio hivyo. Unaona? Na kimatunzo kidogo ngumu, ukiwa umetoka kwenda kule unamkuta ile kajisaidia, amekuwa mchafu mchafu, watu wanamtenga. Unaona urudi umtengeneze, ila unaje unakaaje wakati maisha yenyewe nayo yamekuwa magumu. Kwa kweli kuna changamoto kubwa. Mimi niombe serikali iweze kutuangalia juu ya hili.
Asante sana Baba Salum.
Nashukuru. Asante.
Umekuwa miongoni mwa wafaidika, nawe maneno mawili matatu kwa jamii inayokutazama na yamkini utuambie na maendeleo ya afya ya Kevin. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Rachel Ezekiel Mushi, ni mzazi wa Kelvin. Nashukuru sana kwa baiskeli ya Kevin. Tunamshukuru sana Bongozozo kwa baiskeli ya Kevin. Mungu ambariki sana. Na maendeleo ya Kevin ni mazuri. Nashukuru kwa kupata baiskeli yake, itamfikisha shule na sehemu zingine zozote. Nashukuru sana.
Wito, tunapokea misaada kutoka nje kama hivi, mpaka mzungu amekuja ametupatia viti mwendo ambavyo hata sisi wa Tanzania tuna uwezo wa kuwapa watoto wetu wenye ulemavu.
Tunawasihi na Watanzania nao watusaidie kwa sababu ni watoto wengi walemavu wanahitaji viti mwendo. Wapo wengi sana wamefichwa majumbani, hawawezi kwenda shule kwa sababu hawana viti mwendo. Hata kanisani hawezi kufikishwa kwa sababu hawana viti mwendo. Na mtoto kama huyu akishakuwa mkubwa hivi, kumbeba mgongoni huwezi kumpeleka shule au kumpeleka sehemu nyingine yoyote, hata hospitali kama ni karibu huwezi kumpeleka. Na wasi wa Tanzania wenye moyo mzuri, wapo wengi sana wenye mioyo mizuri ya kusaidia watoto kama hawa, ya kuwapa viti mwendo kama hawa, wajitokeze, kutoa ni moyo. Mungu awabariki sana.
Nitoe shukrani nyingi sana kwa Bongozozo kwa jinsi anavyojitoa kwa watu wenye ulemavu. Ni balozi wa utalii, lakini kutokana na alivyokuta mazingira, kwanza tumempata Bongozozo kupitia michezo. Mpira wetu amputee football ndio ulimvuta na ndio akawa rafiki yetu, na tukawa kila tukisafiri katika mashindano mbalimbali. Tulienda kwenye Euro Poland tukamwalika akaja, tumeenda kwenye World Cup Uturuki alikuja, tulikuwa naye. Kwa hiyo ni rafiki wa walemavu, na ndio maana ameingiwa na huruma kwa walemavu, anapambana ili kuweza kuwawezesha walemavu waweze kupata hivi viti mwendo. Maana viti mwendo kwa familia zetu za maskini kuipata ni ngumu sana, 305,000. Sasa pia ni mimi naonaga huruma sana kwa wamama wa watoto wenye ulemavu. Wamama watoto wenye ulemavu wanapata tabu sana, kwa sababu mtoto kama huyu mwenye ulemavu ni mkubwa, unafikiri ana miaka kama 15, 16, lakini mamake bado anambeba mgongoni kukosa kiti mwendo. Kwa hiyo inapopatikana kiti mwendo kama hichi, anamsaidia mama ili kuweza katika maisha, ili naye ajishughulishe na mambo mengi. Maana huyu hawezi kutembea, hawezi kutambaa. Ukienda hospitali unambeba mgongoni, ukienda sijui wapi kuna nini matatizo, huwezi kumwacha nyumbani, unambeba mgongoni. Kwa hiyo naomba wananchi, wafadhili, taasisi mbalimbali wajitahidi kuwasaidia watu wenye ulemavu waweze kupata mahitaji yao muhimu ikiwemo viti mwendo.
Kwa majina naitwa Jacqueline Bakali, ni mnufaika wa msaada ambao umetolewa na Bongozozo. Napenda kumshukuru sana Bongozozo kwa msaada huu wa kiti mwendo. Kwa nipende kumshukuru sana, lakini pia niwashukuru Chemchemi Association kutoka Manyara kwa msaada ambao wameutoa. Nipende kuwaombea wote, Mungu awabariki, Awazidishie walipotoa, wamegusa maisha yangu, lakini pia wamegusa na maisha ya watu tofauti tofauti kwa kutoa msaada wa viti mwendo. Kwa sasa hivi tunakuwa tumepunguza changamoto kama ya kupata maumivu tunapokuwa tumekalia viti ambavyo ni vibovu, lakini pia viti vinakuwa havina matairi, kwa hiyo tunashindwa kufanya vitu vingi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, awazidishie walipotoa. Sisi tunaombea Mungu awazidishie. Jackie najishughulisha na uimbaji, yani ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava, lakini sana nimebase kwenye nyimbo za inspiration song ili kuwaonyesha wadada na watu wengine wenye ulemavu kwamba mambo yanawezekana. Haijalishi mtu unakuwa na changamoto gani, mtu unaweza kusimama popote na ukaonyesha mfano. Kwa hiyo ni msichana mwenye ulemavu ambao nimejitokeza katika tasnia ya muziki ili kuwaonyesha wasichana na walemavu wengine na watu walio katika mazingira magumu kwamba wanaweza, wasiangalie hali zao, mazingira yasiwazuie kufanya kitu chochote, wanaweza. Nilipata ajali ya gari mwaka 2020 mwezi wa kwanza. Nina furaha, nimekubali hali, nina furaha na pia nataka kuendelea zaidi na nataka kuonyesha mfano zaidi katika jamii, kuonyesha kwamba hakuna chochote kinachoweza kunizuia, hata kama ni mlemavu bado ninaweza. Bongozozo, fujo isiyoumiza. Asante sana, Mungu akubariki.
Bongozozo, fujo isiyoumiza.
Naitwa Ali Abduli Mashine. Napenda kutoa shukrani kwa Bongozozo kwa kuweza kutusaidia wheelchair, maana hii ndo miguu yetu sisi watu wenye ulemavu. Na pia napenda kutoa shukrani kwa kampuni ya Chem Chem Association ambayo iliyopo Manyara. Natoa shukrani zangu za dhati na isiwe mwisho, na makampuni wengine waweze kufata nyayo zao. Kitimwendo mimi ndo miguu yangu, yaani pasipokuwa na kitimwendo hakuna safari. Kwa hiyo sitoweza kwenda chooni, sitoweza kutoka ndani. Na kwa mimi, yani kiuhalisia wangu, ukininyang'anya kitimwendo au nikiwa sina kitimwendo najiona mlemavu kabisa kabisa. Mimi nilikuwa na maoni yangu kwa serikali, kwa sababu kama mimi ni mwanamichezo, kwa hiyo ushirikishwaji kwa watu wenye ulemavu katika michezo ni haki yao ya msingi, lakini kama huna hichi kitimwendo, hiyo shughuli yenyewe ya kufika sehemu ya michezo, kufika kwenye elimu, kufika hospitali na sehemu zozote zinazopaswa kustahili kufanya mtu ambaye yani hutoweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo naishauri serikali iweze kuwa hata na kampuni ya kuweza kutengeneza hapa wheelchair.
Naitwa David Nyendo, ni mtu mwenye ulemavu, mwanaharakati wa haki za watu wenye ulemavu, na ni mtu mwenye ulemavu ambaye pia ni mtumiaji wa kiti mwendo kama hii hapa ambayo ni zimekabidhiwa kwetu leo na ndugu yetu Bwana Bongozozo. Namshukuru sana kwa sababu kama unavyojua ulemavu ni vikwazo, unaona. Sasa unapokosa kiti mwendo, kwa mfano kwa mtu kama mimi, ni kwamba huwezi kusogea hata mita moja. Na kama huwezi kusogea, ina maana kwamba huwezi kushiriki katika shughuli zozote zile zinazohusiana na uchumi na kufanya ujitegemee, ili pia uonekane kwamba ni binadamu katika jamii. Kwa hiyo viti mwendo ndio kitu cha kwanza kabisa mtu mwenye ulemavu anahitaji. Mtu mwenye ulemavu anahitaji kiti mwendo, anahitaji kwanza kiti mwendo kwanza, kabla ya kuhitaji bajaji, kabla ya kuhitaji gari, kabla ya kuhitaji usafiri mwingine wowote. Kwa sababu hata kama una gari haiwezi kukuingiza chumbani wala bafuni. Hata kama una bajaji haiwezi kukuingiza chumbani wala bafuni wala mahali pengine ambapo unaweza kwenda kula. Lakini ukiwa na kiti mwendo ni sawa sawa na mtu aliyepata miguu.
Haya basi, kutoka hapa Slipway nilikuwa nampiga picha Nicolaus Simbaga, nami ni Tuma Dandi. Endelea kuangalia TBC1, ukweli na uhakika.